Baada ya msajili wa vyama vya siasa nchini kuhoji uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, sasa mbunge wa Ndanda kupitia Chadema Sesi Mwambe ametangaza nia ya kutaka kuchukua nafasi wenyekiti wa taifa Chadema. Naona ameamua kuchukua fursa hiyo kwamba bora atangaze mapema. Kwa sasa chama hicho mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, kwa mujibu wa katiba yao wanatakiwa kufanya uchaguzi wa ndani ya chama hicho. Ikumbukwe hivi karibuni ofisi ya msajili vyama vya siasa nchini akiitaka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwasilisha maelezo katika kile kilichoelezwa ni kukiuka sheria ya vyama vya siasa nchini kwa kusogeza mbele uchaguzi wa viongozi wake. Lakini mbunge huyo wa kanda ya kusini, nazungumzia Sesi Mwambe, amesema sasa umefika wakati wa chama hicho kupata mwenyekiti mpya, kwamba ameamua kugombea nafasi hiyo kwa kile alichodai kuwa ana sifa za kuongoza. Sasa kuna mtu ambaye anaweza akagombea kwamba akasema mimi sina sifa. Na mnukuu anasema, tunamshukuru mwenyekiti wetu kwa mambo mengi mazuri aliyokifanyia chama chetu na imefika muda kwa sasa kuachia wengine, amesema Mwambe. Sasa ni kweli lazima umshukuru kwa kazi ambayo amefanya. Tumeona mpaka 2010 Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilipata umaarufu mkubwa kwa kufanya vizuri na kuongeza viti vya uwakilishi katika bunge letu. Mbunge huyu ambaye ni mwenyekiti wa chama hicho kanda ya kusini na mjumbe wa kamati kuu alidai kuwa ana uwezo wa kuongoza chama hicho baada ya kupata uzoefu wa kuongoza ukanda huo.